Uzushi ni kupromosha habari, unaenda kuchoo, unarudi kuchoo, unakuwa na habari. Hajui kwenye alitoka na habari, anapromosha habari za uongo za kuweza kuwatishia watu, na watu wasiokomaa kisiasa wanatikisika, wengine hata kulala mupori. Nilisikia hivyo, watu walilala mupori. Sikatenda banakuya kumukamata, Sikatenda banakuya. Hakuna mwenye alisikia vile, walisikia vile sema banakuya kufanya
Kule ndio kuko makelele.
Ni makelele ya nini? Lieutenant Zero. Eh, Lieutenant Zero, makelele.
Ule mtoto wa mimba angebakia vyangu visibiwe. Kia nini? Kaka mwana.
anavunja nini? Mujio. Kama hajavunja mujio bado hajakamata. Nimesema vile. Na atakamatwa je? Yeye atakamatwa tu leo? Alikamatwa zamani. Alikamatwa zamani. Utaenda kumkamata tena mtu mwenye alikamatwa zamani? Alikamatwa kwa zamani. Ina maana gani? Nyote mnafahamu Sikatenda ndio bingwa wa magugu. Sikatenda ni nani? Ni bingwa wa magugu. Vita vya misituni ni sisi tuliifanya ili tuwe tukawagomboe ninyi, tuwaweke kubweupe. Nani anabaweka kubweupe? Ni nani? Ni Sikatenda. Ni Sikatenda ndio anaweka kubweupe. Sikatenda huyu mnamuona hapa, alipiga bunduki, anakuwa na mikono vipande sababu yenu. Sababu yenu iko na mkono kipande, kuwatoa katika utumwa, kuwatoa mu mikono vibaraka. Wenyewe wako wengine wanajua vile ilipitika msehemu hii, siku tu za karibu karibu hapa. Nani hajui? Nani hajui iliyofanyika hapa Mwefizi? Nani hajui? Yenyewe nawafanya muwe vile mulivyo. Ni bunduki, ni bunduki, hakuna njia nyingine. Tumeigomoa kwa bunduki hii nchi, kuwatoa ninyi katika hali ambayo mulio nayo, na mpaka sasa munaendelea kuishi katika hali isiyo sawa, na ndio sababu uzushi kwenu ni ndugu pacha. Uzushi kwenu ni ndugu pacha. Alafu hiyo ndio tunasema mwache mwenyewe anaenda kuchoo analeta habari. Unaanza kueleza ulipata habari hii kwa nani? Nani alikupa habari? Mbona mtajaa kuprizo? Mtajaa. Hatutawaachilia wazushi hata kidogo. Lazima tuwaangamize wanani? Wazushi. Mtu anakuwa kuambia habari, umuulize we nani alikwambia? Ngoja nataka kukuitia mtu. Mwananja vile tubakamate kamate wazushi wazushi wanataka kuangamizisha watu. Tunasema vile tutawakamata wanani? Wazushi watakamatwa. Wasarta habari. Wasarta habari watakamatwa. Hatutaki hivyo usaliti huo. Tuko leo ni siku ya soko, hatuna muda mwingi, tunaingia mkipindi cha pili. Kipindi cha pili, ndugu zangu, kila mmoja mwenye anasikia hii ni tangazo. Ya pili ni nini?
Ni tangazo maalum. Ni tangazo maalum. Peleka habari hii popote pale. Ni tangazo, peleka hii habari popote. Asema kuna mpango sasa, sisi wananchi wa sehemu hii tunaichukua. Tunaichukua kwa sababu gani? Tunaichukua kwanza ni kupambana na adui njaa. Kupambana na nani? Kupambana na adui njaa. Adui njaa. Risasi ya njaa hayangukake chini. Hayo ni mkichwa, kukifua. Risasi ya nini? Ya njaa. Kwa hiyo tunataka kupambana na huyo adui njaa. Mapambano yetu ni namna gani na adui njaa? Tunasema ni nini hii? Ni tangazo. Tunasema ni tangazo kwa yoyote yule. Tunasema hii tangazo yetu ni hii ya wakulima. Wakulima, wakulima, wakulima wote wa sehemu hii. Kila kijiji kinatangaziwa kuwa na shamba la kijiji. Kila kijiji kinatangaziwa nini? Kuwa na shamba la kijiji. Hii ni shurti, unalazimishwa. Hii ni shurti, unafanya nini? Munalazimishwa. Utake usitake, utakwenda kushamba la kijiji kufanya kazi siku hiyo. Tunarudilia, tunasema hii tangazo kwa kupambana na adui njaa. Risasi ya njaa haiangukake chini, haiendake hivi wala hivi, inakwenda ni hivi, kukichwa bu, kukifua bu, hiyo risasi ya njaa inakamataka kule. Kwa hiyo tunatangaza vivi, wananchi wote wa sehemu hii, kila kijiji inalazimishwa kuwa na nini? Na shamba la kijiji. Tutaangalia sisi wenyewe ndio wakulima, tunajua majira gani tuko naye. Hivi sasa tutaingia majira gani? Tutaingia majira gani? Majira gani? Hivi tutaanza na kilimo gani mwezi wa 9 huu? Tuko na kilimo gani?
Akeke muluba luba akeke.
Tuko na kilimo gani?
Akeke uwanza maluba.
Ha? Shamba la mwaka. Hapo hiyo shamba la mwaka ndio tunaanzana nayo. Hiyo ndio tunaanzana nalo. Na kutakuwa na watu watafuatilia sana kuona kila kijiji ni wapi wapo. Kila kijiji kinakamata sehemu ya kutoshelea, sehemu ya
Ya kutoshelea.
eka za kutosha, eka za kutosha, kwa sababu huku ndio wataweka wanaanja pa mwanzo, halafu kifua chao kinaenda kwenye eka zao zinaenda, si vile kapita, tutajua tufanye vile eh? Tuko nafasi nyingi sana, tuna wajibu wa kufanya hivyo kwa sababu tulibarikiwa kuwa na udongo kama hii. Huu ni utajiri wetu tulio nao, udongo wetu ni nini? Ni utajiri mkubwa, ni utajiri mkubwa udongo tulio nao sisi, udongo tulioupewa. Hatukuomba, lakini tumepewa kwa bure.